Poa kama kawa.
Kama kawaida kuna baridi kileleni.
Na fresh yani tuna fly iliyopitiliza brother.
Furaha ya kwanza ni ushindi, lakini pia wengine wanasema furaha kubwa imechagizwa na Chasambi. Kwa nini?
Chasambi mchezo uliopita alifanya makosa, lakini kadhihirisha kwamba mimi ni Simba, mimi naipenda Simba. Ona alichokifanya leo. Wote tuna fly, wala Simba wana fly. Wanaumia wao upande wa pili.
Hao upande wa pili wamefanya mpaka matangazo. Umeelewa? Wakati mnaona yale matangazo, wewe picha gani ilikuwa inakujia akilini mwako?
Kwa mimi binafsi nilikuwa naona upuuzi tu, kwa sababu mchezaji yoyote anaweza kukosea. Mchezaji yoyote duniani anaweza kukosea, akacheza ovyo ikawa hivyo. Kwa hiyo mimi nilikuwa naona upuuzi kwa upande wangu mimi. Nilikuwa naona anafanya upuuzi.
Mambo kama kawa, unaona nesta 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 kidogo.
Safi safi, swali kama kawa, yaani wewe acha tu namna hii,
Ubaya
ubaya ubwela, wewe acha tu.
ubaya ubwela.
Naam,
Bwana, niambie maoni yako kuhusiana na mchezo.
yaani mchezo umenoga kweli kweli. Kwanza nimeridhika baada ya kufika hapa,
Tulia mwanetu.
nimeridhika, nimemwona Mpanzu amefanya yake leo, nimemwona Ateba Chasambi pia kafanya yake, na wale wenzetu upande wa pili walikuwa wanalalamika, sasa leo wameona kitu kilichofanyika.
Walikuwa wanalalamika nini?
Wao walikuwa wanaona kama wamefurahi kutokana na bahati mbaya kujifunga, wasi wakasema tunampa zawadi. Kwa hiyo hapo leo imekula kwao aibu.
Wanaona aibu.
Wameona aibu. Wengine tulikuwa tumekaa nao hapa wameondoka kwa aibu.
Walikuja kuangalia show za mnyama
Yes, walitegemea kwamba leo tutaaibika, lakini leo tumefanya yetu kama kawaida, yani kama kawaida, ni baridi.
na mpo kileleni. Mbio za kuwania ubingwa kwako wewe kwa upande wa Simba unazionaje mpaka sasa?
Yaani mimi naziona mbio zetu zile ziko sawa sawa, kwa sababu uhakika tunao, wachezaji tunao. Umeona Mpanzu alichofanya kitu chake pale. Ukija ukiangalia pale Chasambi, yani hata kama Kiba amekaa pembeni pale, Chasambi anafanya yake vizuri tu bila shida.
Bwana Leonel Ateba amechora tattoo ya Simba.
Na
Maoni yako wewe kama mwana Simba, mchezaji huyu wa kigeni, mahaba yake.
huyo kiuhakika ilitakiwa kama ikiwezekana, kama angependa zaidi angepewa hata uraia, kwa sababu yule inaonyesha jinsi gani anavyoipenda Simba.
Ateba apewe uraia wa Tanzania.
Naam. Naam.
Lengo likiwa nini?
Lengo ikiwa kwamba wewe Mtanzania anaweza kuisaidia Simba zaidi.
Shukrani sana.
Naam, pamoja sana baba.
Mtumbadi. Bwana, kama kawaida tuko vizuri kabisa ndugu yangu.
Vipi mwanangu?
Bwana, amani kabisa ndugu yangu. Ubaya ubwela.
Bwana, mchezo umeuonaje?
Bwana, mchezo ndugu yangu kama ulivyokuwepo. Baada ya mwenzetu kuteleza kabisa, tuko na hii nafasi sasa sisi kwa watu kurudi kileleni. Yale yaliyotokea kule Manyara dhidi ya Fountain Gate ilikuwa tu ni saulisha, maana pressure ilishaanza kutanda kwenye nchi. Lawama kwa waamuzi, lawama kwa bodi ya ligi, lawama kwa nani. Basi kilichotokea kule kilikuwa tu ni sehemu kurejesha utulivu, lakini hizo lawama walikuwa wanaonekana wenzetu ambao tunashindana nao kwenye kinyang'anyiro cha ubingwa, ambao walikuwa wanatoa lawama nyingi, wao waamuzi nini, wanatishwa na kasi ya Simba Sports Club ya mwaka huu na slogan yao ya ubaya ubwela.
Nani aliyekuwa akitoa hizo lawama?
Lakini yale matokeo yakawarejesha tena kuacha zile lawama na mambo kadha wa kadha, wakaendelea tu na slogan yao Chasambi Chasambi Chasambi. Lakini kwa matokeo ya jana, leo Simba amekuja kucapitalize na kuweza kuondoka na mabao matatu, alama tatu, kilele kina wenyewe.
Bwana, tumeona leo Chasambi kaokota vya kutosha, akapita na kikapu. Wenzenu walikuwa wakipita na begi, leo kapita na kikapu. Mmekopi kutoka kwao ama mmewalipa kile ambacho chokuwa kiwafanyia?
Bwana, sisi tumewaonesha tu kwamba ili kapu la magoli leo limegeuzwa kuwa kapu la hela kwa ajili ya kumtia moyo Ladack Chasambi, kwamba kile kilichotokea kule ni sehemu tu ya mchezo. Kwa hiyo leo mashabiki wa Simba Sports Club ni ile sasa kutumia nafasi yetu kumuonesha bwana Chasambi tuko pamoja, kuendelea mbele kwa mbele, ubaya ubwela mpaka tuokote kikombe cha mwaka huu.
Sasa waliokuwa wanamzihaki Chasambi wana hali gani kwa walipo?
Nafikiri hali waliokuwa nao sasa hivi wanamzia Chasambi, sasa hivi ni kitumbo joto, tunawapepea pepea tu huko Uswahilini.
Na mnyama
Chasambi amerudi on fire na mnyama yuko on fire.
na bado wanapiga tizi la kutosha.
Na tizi bado, yani tizi bado. Hii ni issue ya kusajili wachezaji wenye umri mdogo kwamba wanaweza wakafanya mazoezi kwa muda mrefu pasina kuchoka. Kama unavyoona Tanzania Prison wanasifika kila siku kwa physique, lakini Simba Sports Club kupitia vijana wadogo ambao wameweza kupewa mafunzo na mwalimu Fadlu Davids, nafikiri matunda yake yanaonekana pale. Ile nchi ya asali na maziwa ambayo Simba tulikuwa tunaiota kwa miaka miwili mitatu nyuma, sasa inaonekana hapa kupitia ubaya ubwela 2024 25. Bwana, kikombe cha NBC kinakuja unyamani.
Mababu
Asante sana.
wanaficha kwa bleach zile. Pacome ana miaka sijui 50 na ngapi.
Ila wanaficha, wanaweka mablichi yale. Sio si kitu hamna.
Na kuna harusi huko mtaa.
Watu wadogo wadogo, yani mkubwa Ngoma na miaka 23. Ngoma ndo mkubwa na miaka 23. Yule super dancer yule hamna kitu mule.
Nani?
Huyo unayemtaja Ziki, hamna kitu mule. Yeye shakuwa gumbe gumbe mtoto wa mtaani.
Au bwana harusi mtarajiwa.
Nani mtoto wa mtaani?
Huyo Ziki ana nini sasa? Sasa hivi anaruka ruka tu, ana nini?
Bwana harusi mtarajiwa.
Bwana harusi mtarajiwa.
Harusi wapi anachukua mashangingi yale? Yeye anammaliza.
Mtoto mkali.
Sisi tumempeleka yule mtoto, tumempeleka kwenda kumaliza kule.
Mtoto mkali.
Tumemtuma sisi wenyewe. Hamisa tumemtuma sisi. Yaani si majasusi.
Ni mbinu za kijasusi hizo hapo.
Hata si majasusi, hata kocha wa Prison amesema jana, amesema tunaenda kuteseka.
Kwa hiyo kazi imeisha.
Mechi ya kesho tunaenda kuteseka. Mnyama kajeruhiwa kutoka sare huko. Kwa hiyo mechi ya kesho tunaenda kupata tabu.
Wewe mechi ya leo umeiona?
Nzuri. Tuko na relax, tunafanya mazoezi hapa leo.
Kucheza na Prison ni mazoezi.
Mazoezi.
Jamaa wamefungwa lakini bado walikuwa wanapiga kwata.
Si umeona wao mwenyewe? Mazoezi wamekunywa viroba wale. Hamna kitu kile double kick zile.
Ah, ndio imefanya piga kwata.
Ndio sasa unafikiri unafanyeje?
Afande wanakusikia.
Ah, hamna kitu chochote. Sasa tunaona.
Ukienda kule ugali bure, maharage bure.
Hamna kitu.